Taarifa za mikopo nilikuwa nazijua, lakini nilitafuta kusanyiko ili tusikie na mawazo ambayo mengine sisi hatuna. Kwa hiyo niwapongeze sana, niwashukuru sana kwa michango mlioitoa. Umetusaidia sana sisi kwenda mbele, na ninawaahidi yote tutafanyia kazi. Mimi na msisitizo wa mambo 9 tu kwa kifupi sana. La kwanza, nimesikiliza kila mmoja amesema mikopo inatolewa, na maelekezo ni kwamba mikopo iendelee kutolewa, sio hisani, ni kwa mujibu wa sheria. Na halmashauri yoyote ile ambayo haitoi mikopo hii inapata matatizo kwa mkaguzi na kamati za Bunge. Lakini pili, kuto kufanya hivyo ni kukosea maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye ameelekeza kwamba njia rahisi ya kuwawezesha wananchi wetu ni mikopo ya hizi fedha. Kwa hiyo tuko hapa nasisitiza mikopo iendelee kutolewa kwa mujibu wa sheria. Mikopo hiyo sasa itolewe hadharani. La pili, vikao kama hichi nilichokifanya mie vifanyike kila manispaa na mara 4 kwa mwaka, yani kila kota, na nyie mnatoa zile fedha kila kota. Kwa hiyo maana yake msitoe mkopo bila kuwa na kikao hicho. Hao wajue kwenye manispaa yenu kwamba tumeshatenga vikundi hivi vitapata na nini na nini. Kila kule kuna jukwaa la wanawake katika manispaa, kuna hao viongozi wa jumuiya, kuna makundi yote, kuna viongozi wa vikoba manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo tunaenda robo mwaka hii tunaenda kutoa mikopo hii, wanaijua wale wanaelewa mle, mnatoka kwenda kutoa mikopo. Jambo la tatu, mafunzo. Mafunzo ni muhimu. Leo tunapewa taarifa juu ya marejesho, juu ya dhana kwamba ukipewa mkopo hizi ni hela tu za serikali. Kwa hiyo mafunzo ni muhimu sana, na mafunzo haya yahusishe mambo ya fedha. Mtu unapewa fedha bila matumizi, bila kupanga, upewe fedha huwezi kuitumia, na hela ni shetani. Ukiipata yenyewe ndio inayokuelekeza nini cha kutumia. Kila kitakachouzwa, iwe nywele iwe nini, utanunua tu, hela unazo. Michango ya harusi, we unaenda kuchukua mkopo unapeleka michango ya harusi kweli? Haiwezekani. Lakini pia watu wetu wanakosa masoko, waeleze, wafundishwe barcode. Kuna mtu wa bidhaa ziko lakini hana barcode, hawezi kuuza. Wapate mafunzo hayo ya barcode. Kuna mnyororo wa thamani, watafundishwa watu wa madirisha, wawafundishe hao wako dirisha la usindikaji, hao wako dirisha fulani, hao wako dirisha fulani, wafundishwe. Na akina mama kule tuwapunguzie mzigo. Mama huyo huyo sabuni anataka, kusindika anataka, sijui kitu gani anataka, huwezi kufanya kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mafunzo yalenge katika kuwasaidia hawa akina mama. La nne, maonyesho ya watu wote waliokopeshwa. Lazima wa showcase. Yaani sisi hapa ni wasafirishaji, tulianza na daladala moja, leo tuna kitu fulani. Sisi hapa tuna kiwanda cha matofali, sisi ni wasindikaji. Kwa hiyo manispaa ziandae maonyesho ya watu waliokopa ili kutoa ushahidi mzuri na wengine waone kwamba kweli kuna hiyo mikopo. Tengenezeni mabanda, waje wakae, kila mmoja aonyeshe. Tusisubiri ya mkoani au Sabasaba, kila manispaa. La tano, maeneo ya kufanyia biashara.
Hili naomba, bado tuna maeneo industrial park, yaani tunashindwa leo Mabwepande pale tunahangaika maviwanja, sasa tuanze kuyagawa hivi, tunashindwa kweli kuwaambia na nyie hapa mnaweza kukaa na eneo lenu. Akina mama wanasema hivi, tuwekeni mahali pamoja tuzalishe, masoko tutatafuta. Twendeni na hiyo kitu tukaifanyie kazi, ili wataalamu inakuwa rahisi kuwafuata, wako pamoja, kuwafundisha. Kwa hiyo nasisitiza kila manispaa iwe Ubungo, tafuteni eneo kwamba hapa tunawaweka akina mama wasindikaji au kitu gani hapa industrial park ya kwao ya aina yao. La sita, mamlaka za udhibiti. Narudia, mamlaka za udhibiti zibebe jukumu la udhibiti na ulezi. Hawa kina mama kuna mahali wanaanzia pachini sana, katika mazingira magumu sana. Tuwashauri vizuri, tuwatie moyo, tuwatembelee. Na utaona sasa ninapoongelea kwamba kuwepo na industrial park, maanake hawa watu wa mamlaka kufika inakuwa rahisi. Tuwatie moyo, tuwashauri vizuri, tusiwakatishe tamaa. Masoko na hayo mambo ya manunuzi, tujitahidi sana. Tunapowapa hizo kazi, tunaelekea katika hii mikopo sio tu kumtafutia mtu mmoja mmoja kipato, lakini itengeneze na ajira za watu wengine. Kwa hiyo wanapopata hizi kazi hatuzifanya wao kama wao, kuna watu pia watapata ajira. Kwa hiyo sheria hiyo ikafanye kazi vizuri na tuone kwamba tunakwenda kuwasaidia watu hao. Ajira zilizo rasmi ni chache, lakini kundi hili likiwezeshwa vizuri lina uwezo wa kutengeneza ajira. La nane, majukwaa ya wanawake. Majukwaa ya wanawake haya tuazimie kwamba kimkoa tunakwenda kuyafufua na uhai wake ni kuona kwamba yanasimama, yanafanya vikao. Dar es Salaam hapa ni mkoa mkubwa wa kibiashara. Majukwaa haya yana umuhimu wake. Kwa hiyo wahusika kuanzia katika wilaya na mkoani, majukwaa ya wanawake katika kikao cha leo tumeazimia yafufuliwe na yawe active. Na mwisho, marejesho. Marejesho tumegundua ni tatizo. Katika mikopo iliyotolewa bilioni 62 zimerejeshwa bilioni 18 na bilioni 44 hazijarejeshwa. Maana yake fedha 70% ziko nje, hazijarejeshwa. Na nia ya kutoa mikopo hii ni fedha zinazozunguka ili na wengine wapate. Kwa hiyo nielekeze ufuatiliaji wa marejesho, na ufuatiliaji utakuwa mzuri kama maafisa hao watawezeshwa. Kwa hiyo ninategemea kila manispaa maafisa maendeleo ya jamii watafanya kazi zinazowahusu za maendeleo ya jamii.